Adui mkubwa wa mafanikio yako sio uchumi wa nchi, bali ni wewe kutokujua injini inayokuendesha. Kuna aina nne tu za binadamu duniani. Ukishindwa kuitambua ya kwako, utaishia kufanya kazi usizozipenda maisha yako yote na kubaki maskini. Dakika hizi chache zitabadili ramani ya maisha yako. Baki hapo hapo. Haiba ya kwanza, Sanguine, mchangamfu au mcheshi. Hawa ni social butterflies. Huyu ni yule mtu ambaye anapoingia ofisini, kila mtu anajua ameingia. Wana nishati inayoweza kuwasha mji mzima. Sifa zao za kipekee, wana uwezo mkubwa wa storytelling. Wanaweza kukuuzia jokofu hata kama unaishi Greenland kwenye baridi kali. Akili zao ni kiwanda cha mawazo mapya, creativity. Lakini hapa ndipo wanapofeli. Sanguine wana kitu kinaitwa shiny object syndrome. Leo anaanza biashara ya kuku, kesho anataka kuwa DJ, kesho kutwa anafungua duka la nguo. Hawamalizi walichokianza. Wanachukia routine au kufanya jambo lile lile kila siku. Kama wewe ni sanguine, utatajirika wapi? Usijifungie kwenye ofisi ya kuandika ripoti, utakufa kwa msongo wa mawazo. Wewe ni mtu wa sales and marketing, unapata pesa kwa kutumia mdomo wako na haiba yako. Ubunifu na sanaa, unahitaji jukwaa. Na uhusiano wa umma PR. Wewe ndiye daraja la kampuni na watu. Siri ya sanguine kufanikiwa, tafuta mtu wa pembeni yako wa kukusaidia execution au kutekeleza. Wewe baki kwenye kutafuta deals. Haiba ya pili, Choleric, mtawala au mtekelezaji. Hawa ndio alphas. Ukiona kampuni inakuwa kwa kasi ya ajabu, ujue kuna choleric kwenye usukani. Hawa watu hawana muda wa kupoteza. Wanaona lengo na wanalifuata bila kujali nani yuko njiani. Sifa zao za kipekee, wana uwezo mkubwa wa haraka ya kuamua. Hawahitaji kuombwa ruhusa. Wao huona fursa kwenye matatizo. Wakati wengine wanalia uchumi ni mgumu, Choleric anafikiria nitengenezeje pesa kwenye ugumu huu? Changamoto yao kubwa, wanaweza kuwa dictators. Wanakosa subira na watu polepole. Hii inawafanya wapoteze wafanyakazi wazuri au marafiki wa dhati kwa sababu ya ukali na msimamo usioyumba. Career path ya tajiri Choleric. Ujasiriamali, hawa ndio waanzilishi, founders. Uongozi wa juu, CEO au manager, wanajua kusimamia timu ifikie namba. Na sheria na siasa, wanapenda ushindani na kushinda. Kama wewe ni choleric, jifunze emotional intelligence. Pesa itakuja, lakini unahitaji watu wa kuilinda hiyo pesa. Haiba ya tatu, melancholic, chambuzi au mkimya. Hapa ndipo genius walipo, melancholic. Hawa ni watu wa ndani, introverts, wenye akili ya ajabu ya uchambuzi. Wakati sanguine anaongea na choleric anatoa amri, melancholic anakaa pembeni na kuona kosa ambalo wote wawili wamelisahau. Sifa zao za kipekee ni perfectionists. Kazi yao ni daraja la kwanza. Wana nidhamu ya hali ya juu na hawawezi kukuambia uongo kwenye takwimu. Ni waaminifu kuliko haiba zote. Changamoto yao kubwa, analysis paralysis. Wanachambua jambo mpaka fursa inapita. Wanajiwekea viwango vikubwa kiasi kwamba wanajitesa wenyewe kwa msongo wa mawazo, anxiety. Wapi utapata pesa ukiwa melancholic? Uhasibu na ukaguzi, audit, unapenda usahihi na hapa utalipwa vizuri kwa hilo. IT na data science, kujenga mifumo na kurekebisha bugs, na uandishi na ufumbuzi wa kisayansi, mahali ambapo utulivu wako ndio silaha yako. Acha kusubiri perfect time. Anza ukiwa bado unachambua. Haiba ya nne, Phlegmatic, mvumilivu au mtulivu. Hawa ndio watu muhimu zaidi kwenye jamii, lakini mara nyingi hawaonekani. Phlegmatic ni watu wenye amani, wasikivu na wenye busara ya hali ya juu. Wao ndio gundi inayoshikilia timu. Sifa zao za kipekee ni mabingwa wa diplomasia. Wanaweza kutuliza fujo ya ofisini kwa neno moja tu. Wana uvumilivu ambao Choleric au Sanguine hawawezi hata kuota kuwa nao. Ni watu wa kutegemea, reliable. Changamoto yao kubwa, wanaogopa migogoro, conflict avoidance. Wanaweza kukubali kunyanyaswa ili tu amani iwepo. Hii inawafanya wasidai nyongeza ya mshahara au wasipande vyeo kwa haraka. Sekta za mafanikio kwa Phlegmatic: rasilimali binadamu, HR, wanajua kuishi na kila aina ya binadamu. Ushauri na udaktari, Wagonjwa na watu wenye shida wanajisikia salama mikononi mwao. Pia ualimu, wana uvumilivu wa kufundisha kwa upendo. Ushauri: jifunze kusema hapana. Thamani yako ni kubwa. Usikubali kuwa kapeti la watu kupita. Sasa, nataka uelewe kitu kimoja cha muhimu sana. Hakuna mtu aliye na haiba moja kwa 100%. Wengi wetu tuna primary na secondary temperament. Unaweza kuwa choleric sanguine au melancholic phlegmatic, mchambuzi mpenda amani. Ukweli ni huu: ukijua wewe ni nani, utaacha kujilaumu kwa nini hufanani na wengine. Utaacha kupigana na asili yako na utaanza kutumia nguvu zako pale zinapohitajika. Swali langu kwako leo ni hili: baada ya kusikiliza maelezo haya, wewe ni haiba gani? Na ni changamoto gani kubwa zaidi unayokutana nayo kazini kwako sasa hivi? Andika kwenye comments hapo chini, "Mimi ni aina yako," na niambie hadithi yako. Nitapita kusoma na kujibu comments zenu ili tusaidiane namna ya kuvuka. Kama video hii imekufungua macho, usiondoke bila kulike. Share video hii na watu wako watatu wa karibu ambao unajua wanateseka kwenye kazi zao. Unaweza kuokoa career ya mtu leo. Na kushukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka, mafanikio hayaji kwa kufanya kazi kwa bidii pekee, bali kwa kufanya kazi kwa akili kulingana na asili yako. Tukutane kwenye video inayokuja. Peace.